Japo kwa wengi jua linatishia kuyeyusha utosi, kwa mujibu wa watabiri wa hali ya hewa, kiwango cha joto kilichoko sasa ni cha kawaida na kitasalia kwa miezi miwili ijayo.
Kwa wakulima ni kwamba hali ya chakula kwa hivi sasa ni duni kulingana na vile tumepata msimu ambao umepita, msimu wa mvua ya vuli ambao huwa ni kutoka Oktoba mpaka Disemba. Hii mvua haikufanya vizuri sana, na kwa hivyo hali ya mazao shambani yamekuwa duni. Kwa hivyo tutarajia kwamba pengine hali itakuwa si nzuri sana kwa upande wa chakula na pia kwa upande wa malisho ya mifugo hadi tutakapopata mvua ya masika ambayo tutaitarajia wakati wa mwezi wa tatu na kuelekea mbele.
Umoja wa Mataifa umetabiri kuwa chakula kitakachopatikana katika msimu wa mvua ya masika inayokodolewa macho kitapungua kwa 10% ya hali ya kawaida.
Wakulima kidogo wangojee utabiri wetu ambao tutautoa mwisho wa mwezi wa pili, ambao utawaelekeza kulingana na vile utabiri utakuwa, na hii ndio itawaelekeza vile watatayarisha mashamba yao. Hali si nzuri kwa hivi sasa, na tunaona kwamba mpaka watu wapate mvua ya kutosha na mazao yapatikane, ambayo kidogo pengine yatapatikana kuanzia mwezi wa sita, mwezi wa saba kule. Kwa hivyo wakati huu kuanzia mwezi wa Januari hadi mwezi wa saba, zile sehemu ambazo zimeathirika na hali ya njaa bado zitahitaji msaada wa chakula.
Inaakisiwa kuwa hali ya chakula nchini haitabadilika katika miezi 6 ijayo, na hivyo zaidi ya watu milioni 1.3 watazidi kukabiliwa na baa la njaa na watahitaji msaada wa chakula.
Kuna sehemu nyingi ambazo zikupata mvua ya kutosha, kwa hivyo hali si nzuri sehemu nyingi nchini.
Katika maeneo ya kaskazini mwa nchi kama vile Mandera, Marsabit, Garissa, Samburu na Tana River, wafugaji wataendelea kuhangaika. Kadhalika katika maeneo ya Ukambani na kaunti zote za pwani zikiwemo Kwale, Kilifi na Lamu, wananchi watategemea chakula cha msaada. Hali hii ikikithiri katika maeneo ya mijini ambapo ukosefu wa maji umeanza kushuhudiwa.
Tunaona kwamba tumeanza mgao wa maji kwa wakati huu ambao unatokana na hali ya mvua duni ambayo tulipata wakati wa msimu ambao umepita.
Serikali imetenga shilingi bilioni 5 za kudhibiti hali katika maeneo yanayotarajiwa kuathirika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.